Mungu anakupa onyo kuhusu hayo mahusiano. Kuna mwanamke Mungu akanionyesha huko kwenye mahusiano ambayo si salama kwa maisha yako ya kiroho. Recently umeingia kwenye mahusiano na mwanaume wa Kinyakyusa. Kwa nini nimetaja kabila? Nimetaja kabila kwa sababu huyu ni mtu ambaye yuko proud na kabila lake. Kidogo tu sisi Wanyakyusa bwana, mimi Mnyakyusa bwana, Wanyakyusa tufanye hivi na hivi. Kwa ndio maana Mungu ametaka ku highlight ili ujue anaongea na wewe. Asante Roho Mtakatifu. Nimesema ni Mnyakyusa lakini kuna mtu unaniangalia unaweza ukarelate na kitu unachokiongea. Anaweza kawa sio ni mwanaume, anaweza kawa ni mwanamke, lakini mtu ambaye yuko proud na kabila lake. Okay? Ujumbe pia, kuna sehemu za ujumbe inakuhusu. Turudi kwa mwanamke ambaye Mungu amenionyesha. Huyu ni mtu ambaye anaweza kukuhudumia, ana pesa. Ulidhani ni Mungu amekujibu maombi yako kwa sababu ni mwanaume ambaye ana pesa, ana uwezo, na ilionekana kama Mungu ndio amekujibu maombi. Okay? Lakini sasa tangu umeingia naye kwenye mahusiano, tangu umefanya naye mapenzi, mwili wako hujawa sawa tena. Tumbo lako linauma na kila ukilala ukiamka unakuta kuna damu kitandani. Alafu usiku ukilala unaota kuna nyoka anakuingia, anakunyonya na unakuwa unasikia maumivu makali sana, na ukiamka ndo unakuta hiyo damu na bado maumivu unakuwa unayasikia. Imekuwa wiki sasa tangu hizi ndoto zianze, almost a week, na hizi ndoto zinakusumbua sana na haujui kwa nini, haujui imekuwaje. Mungu anasema, hey, asante Roho Mtakatifu. Mungu anasema malipo ya dhambi ni mauti. Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo. Mungu anakuita kuishi maisha matakatifu. Okay? Holiness is not old school. Kuishi maisha matakatifu sio ushamba. Mungu akasema pia ni maombi ya mama yake ndio amenifanya mimi niongee naye, kwa sababu mama yako aliweka agano na Mungu, aliweka agano na Mungu kuhusiana na watoto wake, kwamba Mungu siruhusu wanangu wafe bila kutimiza kusudi. Kwa Mungu anaongea na wewe sasa hivi kwa sababu ya maombi ambayo mama yako ameinvest kwenye maisha yako. Kwa mtu yote ambaye unaniangalia na unanisikiliza, inaweza ikawa huu ujumbe sio specifically kwa ajili yako, lakini you can relate kwamba uko kwenye mahusiano na unajua kabisa natenda dhambi, ninafanya mapenzi nje ya ndoa, ninatenda dhambi na roho yako haina amani. Mungu anakuita kuishi maisha matakatifu. Holiness and purity is very powerful. Usiruhusu mtu akakushame kwamba hey, wewe ndio umeanza kuwa celibate wewe, sasa hivi umeacha kunywa pombe, umeacha kufanya hiki, umeacha kufanya. Ni bora umfurahishe Mungu uwachukize binadamu. Mara mia umfurahishe Mungu, kwa sababu ukianguka leo unaenda wapi? Kuzimu. Unachomwa nini? Unachomwa moto. Point blank. Ukianguka leo ni kuzimu. Na vijana siku hizi wanakufa wadogo wadogo wadogo. Kuhakikisha unatengeneza na Mungu kabla siku yako haijafika. You never know, siku yako inaweza kawa ni nusu saa baada ya kuangalia hii video, na Mungu akawa amenituma mimi niongee na wewe kwamba tubu, repent, mrudie Mungu. Kwa nini mrudie Mungu? Malaki 3:7 inasema nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi. Kuishi maisha matakatifu sio ushamba. Kuishi bila mahusiano sio ushamba. Kulinda mwili wako, kuconsecrate mwili wako sio ushamba. Kuishi bila kutoka usiku, si kulewa, kupop sio ushamba. Kuishi bila kwenda kwa waganga sio ushamba. Mrudie Mungu na Mungu atakurudia. Hii video ni specifically kwa ajili yako. Huwezi kujua kesho yako, huwezi kujua wiki ijayo. Pengine Mungu amenituma kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anajua huyu nisiposema neno asije likamkuta la kumkuta akasema Mungu kusema. Mungu anasema. Na Mungu anatumia watu wake, watumishi wake kuongea. Kama alimtumia punda kuprofesai, best believe atamtumia Vanessa kuongea na wewe. Powerful. Thank you Holy Spirit. Haraka iwezekanavyo, acha kufanya mapenzi na huyo mtu. Mrudie Mungu, omba toba, mlilie Mungu na yeye atakusaidia. Mungu hakupi onyo hili ili akuangamize. Anakupa onyo hili kwa sababu anakupenda. Na anamalizia kwa kusema, bado sijakuacha, ukirudi kwangu nitakuponya, nitakusafisha na nitakurudishia amani yako. Tena Malaki 3:7, nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi. Shalom shalom.